Baada ya Isaya kuambiwa kwamba uovu wake umeondolewa na dhambi yake imefunikwa, alijibu wito wa Mungu kwa kusema, mimi hapa, nitume mimi. Alipotumwa amepatana na Mungu, alikuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Baada ya Isaya kuambiwa kwamba uovu wake umeondolewa na dhambi yake imefunikwa, alijibu wito wa Mungu kwa kusema, mimi hapa, nitume mimi. Alipotumwa amepatana na Mungu, alikuwa tayari kufanya kazi kwa ajili ya Bwana. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito kwetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito kwetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana. Ikiwa tumevikwa haki ya Kristo na kujazwa uwezo wa Roho wake akaaye ndani yetu, hatutaweza. Tumeonja na kuona ya kuwa Bwana yu mwema, tutakuwa na kitu cha kusema kama Filipo alivyopata Mwokozi, tualike wengine. Ikiwa tumevikwa haki ya Kristo na kujazwa uwezo wa Roho wake akaaye ndani yetu, hatutaweza. Tumeonja na kuona ya kuwa Bwana yu mwema, tutakuwa na kitu cha kusema kama Filipo alivyopata Mwokozi, tuwalike wengine. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito kwetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito wetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito wetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana. Tutakwenda tukimtumaini Yesu, ni wito wetu leo. Roho Mtakatifu tunaye na yupo tayari kututumia. Isaya alikubali, nasi tutakwenda daima tukimtumaini Bwana.